Ni Jumapili ya tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mbu wa hatari ana uwezo wa kuishi kwenye mazingira yoyote, Kenya waanza kuhangaika naye, Tanzania yaweka mikakati, malaria yake haitibiki kwa dawa za kawaida zilizopo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema yaipa CUF maumivu, wengi watimka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mikoa hatari kwa tetemeko, habari katika ukurasa wa 20. Watafuta soko la kuuza figo hospitali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wanne wafa mgodini Geita, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kufuru ya ulawiti. Kituo cha polisi cha rekodi matukio 20 ukatili dhidi ya watoto kila wiki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka miwili Ikulu, Samia awekeza jipya diplomasia inayotakatisha siasa nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe hakuna kuachia majimbo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yamulika jambo nyeti mchakato wa katiba mpya. Habari katika ukurasa wa 3. Afa akidaiwa kujirusha toka kwenye ghorofa stendi ya Magufuli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo limeandika Simba ya irarua Mtibwa. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu, ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea miaka miwili Rais Samia atikisa tena falsafa yake ya kufungua nchi, yafanya makaa ya mawe Tanzania kuyavutia mataifa mbalimbali, uchumi wa wananchi wa kanda ya kusini na mikoa ya jirani kuzidi kukua, uuzaji almasi nje nao wapaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika meli nyingine kubwa tani 3,000 kufungua fursa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wanaume watembea kutafuta wanawake, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Afya, gazeti Mzalendo limeandika faida 5 za kula samaki mwenye mafuta. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo atoa agizo utatuzi kero za wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ndani ya dakika 5 unapata cheti cha uwekezaji Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Ulanga kuzikwa kesho. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, naibu spika awanoa wajasiriamali wanawake, awaambia siri ya kufanikiwa ni kujiamini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ZFDA yazuia tani 100 za mchele kuingia sokoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dimwa ataka viongozi wasimamie miradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia amwapisha Dr. Mahera kuwa naibu katibu mkuu TAMISEMI, aongoza kikao cha baraza la mawaziri lililoketi Ikulu Dodoma, asimamia maono yake uongozi imara utakaoleta tija kwa wananchi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. RC Makala atoa maagizo kwa madc kutatua kero za machinga, aweka wazi serikali ya Rais Samia itaendelea kulea na kulinda kundi la machinga. Wamachinga wamtunuku tuzo Rais Samia kwa uongozi mahiri.
na kuwajali machinga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TFDA yapiga marufuku tani 130 za mchele kuingia sokoni. Watu watatu askari washikiliwa wakidaiwa kuiba mitambo IPTL da. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Vijana watafuta soko kuuza figo zao Mwanza. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Jumapili ya leo. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Arasi Makala ataka machinga ushirikisho ujenzi wa masoko, aagiza ujenzi wote wa masoko mapya Dar es Salaam uwashirikishwe machinga na viongozi wa soko. Atoa maagizo mazito kwa madc kuhusiana na kuboresha masoko na utatuzi wa kero za machinga. Machinga Dar es Salaam wamtunuku tuzo Rais Samia kwa uongozi mahiri na kujali machinga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Barabara za mzunguko kuipendezesha Dodoma. Serikali kuanza ujenzi wa barabara za mzunguko zenye urefu wa kilomita 16 katikati ya jiji. Injinia Kasekenya asema lengo ni kupunguza msongamano wa magari katika jiji hilo linalokuwa kwa kasi. Machinga pia limeandika Rais Samia aketi na baraza la mawaziri Ikulu Dodoma. Katambi, serikali ya Rais Samia inaendelea kuwawezesha vijana kwa mikopo ya riba nafuu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Wamachinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Wamachinga linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita ya hesabu, Nabi akili nyingi, Minziro aamua kukomaa, Mayele mtegoni, Mwamnyeto afichua siri. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mtasubiri sana Simba yaua Baleke balaa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Simba 3 Mtibwa Sugar 0, mchezo uliopigwa hapo jana uwanja wa Manungu Complex Morogoro. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yaanza na beki wa mikrosi, wagosi wa mtega kocha bara Ten Hag amganda Keni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hatusemi ukweli kuhusu Nabi, winga amri za Baresi, WPL si mchezo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumapili, Dodoma Jiji versus Polisi Tanzania, mchezo utapigwa saa 2:30 usiku uwanja wa Jamhuri Dodoma. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo ni Manchester United versus Southampton, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika matokeo Bournemouth 1 Liverpool 0, huku gazeti Mwanaspoti likipambwa na hadithi ya fedha fezea inayopatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuichagua, asante kwa kuwa nasi.